Tuna kona nyingi sana za kumwangalia Mungu kuliko sherehe nyingine zote. Haleluya. Haleluya. Tunapoangalia Krismasi tunaona ni Yesu amezaliwa. Haleluya. Ukamilisho wake ni leo. Amen. Na ndio maana alipozaliwa tunashukuru alizaliwa, lakini Pasaka tunaona kwa nini alizaliwa. Tunaona hivi kwa nini alizaliwa? Kwa nini alikuja ulimwengu? Ulimwengu umepata faida gani kwa yeye kuja? Tunaona Pasaka. Haleluya. Sasa kuna kona nyingi sana tunaposherehekea hizi sherehe za Pasaka ambazo tunaweza tukaziongelea, na leo tutapita kwenye kona fulani. Haleluya. Nilikuwa na mtafakari Mungu. Mungu akanifundisha kitu kwa ajili ya sherehe ya mwaka huu. Nataka nishirikishane nawe. Bwana akawa anasema na mimi. Akasema, unazikumbuka zile sheria za Musa? Kama umesoma maandiko, wangapi wanazikumbuka sheria za Musa? Haleluya. Umezikumbuka sheria za Musa? Amen. Zile sheria zilikuwa zina adhabu, na zile sheria ziliandikwa kwenye mbao. Amri 10 za Mungu nazo ziliandikwa kwenye mbao, zikashuka, watu wakaonyeshwa, watu wakasoma moja baada ya nyingine, wakasoma sheria na adhabu endapo hutaenda sawasawa na ile sheria. Ukisoma pia Kumbukumbu la Torati utaona kuna sheria nyingi zimeandikwa. Torati imeandikwa, sheria za Musa. Kuna sheria zimeandikwa, lakini kulikuwa kuna adhabu inayoambatana na uvunjwaji wa ile sheria. Na pia kulikuwa kuna sheria ambazo zilikuwa zimebeba adhabu ya mauti, ambazo ukivunja sharti lake ni ufe. Moja hiyo sheria tunaiona hata kipindi cha Yesu, yule mama aliyefanya uzinzi. Halafu tunaona wale Mafarisayo wanamwendea Yesu wakiwa na yule mama, wanaiongelea sheria inayopaswa yule mama kufa. Wakasema sheria inasema mtu wa namna hii akikutwa na kosa la namna hii apigwe mpaka kufa. Wanamjaribu Yesu, wanamwambia hivi, wewe unaonaje? Sheria inasema apigwe, wewe una lolote, una comment yoyote juu ya huyu mtu na sheria iliyopo? Ilikuwa ni mtego kwao. Lakini Yesu akawaambia hivi, akaitoa sheria iliyokuwa imeandikwa, akaipeleka sheria ndani ya mioyo yao. Akasema hivi, yule anayejiona ya kwamba huyu mama anastahili kupigwa mpaka kufa, haina shida, awe wa kwanza kufanya nini? Kumpiga huyu mama. Halafu akawa ameinama namna hii, anachora kitu hivi, hawaangalii. Ila yeye kwa nguvu za kiungu ameruhusu ile sheria iliyoandikwa wanaoifuata kwa ajili ya huyu mama iingie ndani ya mioyo yao, iwakumbushe kitu alichokifanya huyu mama wao walikifanya juzi, kitu alichokifanya huyu mama wao wametoka kukifanya masaa machache. Alafu yeye akawa anaandika pale chini, anawaandikia hivi. Ndani yangu ninaona kabisa alikuwa anaiandika ile sheria ya roho ndani ya mioyo yao ili ipate hukumu kwenye mioyo yao. Sijajua ni saa ngapi, wala Yesu hakujua ni saa ngapi, wala yule mama hakujua ni saa ngapi. Maandiko yanasema alivyonyanyuka akaona wale watu wameondoka.
Kwa nini wamemwacha huyu mama ambayo sheria inasema apigwe mawe afe? Kwa nini wao wameondoka? Nini maana yake? Wale watu walianza kuhukumiwa kwa sheria ya ndani, ambayo ile sheria mimi sijajua kama waliondoka wote kwa pamoja ama aliondoka mmoja mmoja, lakini ile sheria ya ndani ilikuwa inawashuhudia ya kwamba na wao wanastahili kupigwa mawe kama huyu mama na kufa. Kwa hiyo mmoja mmoja alipojihukumu akasema, mbona yamkini huyu mama nimemkamata leo mara moja, mbona yamkini ni mara yake ya kwanza, mbona mimi ndio tabia yangu, anayestahili kupigwa na kufa ni nani? Anaona ni mimi. Hiyo ni kitu haiongeleki, ila inaongea huko ndani. Halafu mtu anaona ni heri niondoke, wala siwezi kumpiga huyu mama. Na mwingine hivyo hivyo, na mwingine hivyo hivyo, wote wakaondoka. Yesu ananyanyuka anamuuliza yule mama, wako wapi waliokushtaki? Akasema wameondoka. Akasema kama hao wameondoka, na mimi sitaki nikushtaki. Kwa sababu gani? Kwa nini Yesu hataki kumshtaki? Kwa sababu anajua sio muda mrefu atakufa, halafu ile sheria itaandikwa ndani ya moyo ule mama, kiasi kwamba ataacha kufanya yale, si kwa sababu imeandikwa kwenye sheria ya vibao na madaftari, bali imeandikwa sheria hiyo ndani ya moyo wake. Tunataka tuangalie jinsi ambavyo Yesu Kristo kwa kufa kwake, ile sheria iliyoandikwa ndani ya matorati na mavitabu yalikuwa yakikunjuliwa namna hii, yakisomwa, ukiikwepa umekimbia, umeshinda. Akasema hii sitaitumia tena, bali sheria na hukumu vitakaa ndani ya moyo wa mtu. Akasema hivi, nitaweka agano jipya. Kwa hizi ni kumbukumbu za agano jipya. Yesu alipofufuka tu ni kama amefungua ukurasa mpya, agano jipya. Na ndio maana patakatifu patakatifu, ambapo watu walikuwa wakiingia kutubu dhambi zao, na aliyekuwa akiingia pale si kwamba dhambi ilikuwa inaondolewa. Maandiko yanasema dhambi ilikuwa inafunikwa. Yeye akasema hiyo dhambi haitafunikwa tena, bali kutakuwa kuna ondoleo la hiyo dhambi. Halafu nani anayepeleka dhambi patakatifu patakatifu? Alikuwa ni kuhani mkuu. Yeye ndo akivaa yale magwanda yake anaingia, kama hapa pana mlango, huko ndani pana pazia hapa, anaingia kwenda kupeleka dhambi za watu wake. Halafu hao watu walioshikilia wakaleta sadaka, kuhani mkuu anazichukua zile sadaka, na yeye inabidi pia ajitakase, anazichukua zile sadaka za wale watu. Halafu anaingia sasa patakatifu, mahali panaandikwa patakatifu patakatifu, anaingia kwenda kuzifunika dhambi kwa mwaka mmoja. Anazichukua zile dhambi, anaingia nazo. Akifika kule, kuhani ndio anaenda kutimiza kusudi la watu kusamehewa, kwa sababu watu walikuwa hawana uwezo wa kuingia kule, kwa sababu hawa watu walikuwa wanabanwa na sheria iliyoandikwa, na hata walipokuwa akizipeleka zile dhambi kule ni za sheria iliyoandikwa. Sasa mara baada ya Yesu kipindi anateseka na kufa, cha kwanza wakati ule anakufa, cha kwanza kilichodhihirika tunapoangalia maandiko tunaona hekalu lilipasuka, lile patakatifu patakatifu palifanya nini? Pazia la hekalu likafanya nini? Likapasuka. Patakatifu patakatifu palipojificha pakawa wazi. Pana maana nyingi sana nikisema nianze kupazungumzia saa hizi. Pana maana nyingi sana. Lakini mojawapo ni nini? Kilichokuwa kinaendelea patakatifu patakatifu kimeondolewa pale, kinaanza kuendelea ndani ya moyo wa mtu. Kwa mtu hatahitaji kuingia patakatifu patakatifu kwa umbo la mwili kwamba mpaka aende kanisani, bali patakatifu patakatifu patakuwa ndani ya moyo wake, kwamba humo ndani kutakuwa kuna hukumu, humo ndani kutakuwa kuna sheria, humo ndani kutakuwa kuna toba unatembea nazo mwenyewe. Na ndio maana Mungu akasema kabla Aliliongea hili kabla. Sasa kama mtu ambaye unaandika na hautaki kutoka kwenye point, kichwa cha somo la leo andika hivi: ufufuo wa Kristo, ufufuo wa Kristo umetutoa kwenye sheria ya mwili ukatuingiza kwenye sheria ya roho. Tutapita leo kuangalia maandiko, kuona ni kwa namna gani maandiko yalikuwa yanaeleza kwa habari ya sheria ya mwili kuondolewa na sheria ya roho kuandikwa. Tutaanza kusoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 33 hadi wa 34. Maandiko yanasema hivi: basi agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile. Baada ya siku gani? Baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika. Na katika mioyo yao nitafanya nini kanisa? Nitaiandika. Nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Haleluya. Anaongea kwa habari ya mambo mawili kama sio matatu. La kwanza anasema ya kwamba ataiandika ile sheria ndani ya mioyo yao. Halafu jambo kubwa jingine analozungumzia, anasema nami nitakuwa Mungu wao na wao watakuwa watoto wangu. Anaongelea kwa habari ya mahusiano. Ndio kazi kubwa Yesu amekuja kuifanya, kuiandika ile sheria ndani ya mioyo yetu, kuandika sheria ya uzima ndani ya mioyo yetu, kwa sababu sheria ya dhambi na mauti imefishwa msalabani. Kwa sheria mpya inaandikwa ya kwamba hatutakufa bali tutaishi, tuyasimulie matendo makuu ya nani? Sheria ya uzima imeandikwa ndani yetu. Halafu Mungu anaweka upatano kupitia Yesu Kristo, tunapatanishwa tena. Yaani sisi tunakuwa watu wake na yeye anakuwa Mungu wetu, kwa sababu ya ile sheria imeandikwa ndani ya mioyo. Sasa nataka tuangalie hapa. Tukiangalia tunaona kwenye kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli. Kifungua kitabu cha Ezekiel sura ya 11, tunaona kuna mambo anayaongea tena. Ezekiel, kitabu cha Ezekiel sura ya 11 na ule mstari wa 19 hadi wa 21. Ezekiel sura ya 11 na ule mstari wa 19. Haleluya. Hadi mstari wa 21. Sura ya 11 mstari wa 19. Umefika? Nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao. Hapa anaongelea kwa habari ya kutia nini? Kanisa anaongelea kwa habari ya kutia nini?
Roho mpya. Pale ameenda amesema, mara ya kwanza amesema ataweka sheria ndani ya moyo wa mtu. Haleluya. Ataiandika. Halafu akishaiandika hapa anasema ataenda kuweka roho mpya. Haleluya. Anasema hivi, nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama, ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Amen. Mstari wa 21, bali wao ambao mioyo yao huenda kwa kuufuata moyo wa vitu vyao vichukizavyo na machukizo yao, nitaileta njia yao iwajilie juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Haleluya. Hapa anaandika ya kwamba anaenda kumfanya huyu mtu, anaongelea kwa habari ya kumfanya huyu mtu kutembea kwenye sheria ya Roho. Amen. Nini maana yake? Ameziandika zile sheria ndani ya moyo. Ninaongea na wale watu waliokuwa kiroho kidogo. Haleluya. Tunaongea na wale matured Christians. Haleluya. Wale ambao kama unaongea na primary unaongea na darasa la 7. Amen. Anaiondoa ile roho ya jiwe ndani, ambayo roho ya jiwe ni nini? Roho ya jiwe ni kwamba haina hukumu ndani. Na ndio maana Mafarisayo walikuwa wanahukumu yule mama aliyefanya uzinzi, na wakati wao ni wazinzi, kwa sababu ndani yao kulikuwa kuna roho ya jiwe ambayo haina hukumu juu ya matendo maovu, ila inamhukumu mtu kwa sababu ya sheria, ila ye mwenyewe hahukumiwi. Na ndio maana hata walipokuwa wakiongea kwa habari ya sheria, sio kwamba zile ni sheria zilikuwa zimezoeleka tu, sio kwamba zilikuwa zinaleta hukumu ndani ya mioyo yao, kwa sababu hata Mafarisayo zile sheria hazikuandikwa ndani ya mioyo yao, walikuwa wanazisoma. Haleluya. Hawakuwa na ile sheria ndani ya mioyo yao, hawakuwa na hukumu ndani ya mioyo yao. Kama kuna mtu ananielewa eh? Kulikuwa hakuna hukumu ya ndani. Na ndio maana Yesu alivyowaleta tu kwenye hukumu ya ndani, walimwacha yule mama wakaondoka, wakamwacha pale pale. Sababu hukumu ya ndani aliitengeneza kwa dakika chache tu. Halafu wao wenyewe wakaanza kujihukumu kwa uovu walikuwa wanaufanya. Sasa angalia, hii sheria ya Mungu imeandikwa ndani ya moyo wa mtu, lakini pia anasema nitaweka roho yangu ndani yao, halafu nitaondoa moyo wa jiwe na kuweka moyo wa nyama utakaofuata sheria yangu. Kwa hiyo kufuata sheria sasa, hatutakuwa tunakufuatisha sheria kwa kukusomea, bali kinachosomeka kwenye mwili kimeandikwa ndani ya roho na kitaachilia hukumu ndani ya roho yako. Kwa hiyo hakuna mtu, maandiko pale nyuma tumesoma anasema hakuna atakayemfundisha mtu kwa habari ya kumpenda Mungu, bali ye mwenyewe kutokana na ile kitu kilichoumbwa huko ndani atajikuta anasukumwa kumpenda Mungu. Haleluya. Na ndio maana hata wewe leo hii hakuna mtu aliyekuja hapa kwa sheria. Wote tumekuja hapa kwa kumpenda Mungu. Haleluya. Hakuna adhabu iliyotangazwa kwamba usipokuja leo kanisani kutakuwa kuna adhabu fulani. Hakuna. Bali sheria ya uzima wa ndani, ile sheria ya roho imeamua tu kumpenda Mungu. Ndio maana huwezi kuacha ibada. Kuna mtu mmoja ananielewa. Najaribu kuelezea kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba. Najaribu kueleza kwa habari ya agano jipya. Hili ndilo agano jipya ambalo Mungu analiweka ndani yetu, tunaongozwa kwa kumpenda yeye. Haleluya. Na ndio maana akasema amri mpya nawapa. Amri kuu anatupa, pendaneni. Ndio amri. Kwa sababu sasa watu watampenda Mungu kwa sababu ile sheria ya Mungu ya upendo ipo ndani ya mtu. Kwa anawajibika kumpenda mwenzie kwa sababu ya ile sheria ya upendo. Na ndio maana ukiwa na roho Bwana unajikuta unapenda sana. Ukiona mtu anapenda sana ujue ana roho Bwana. Na ndio maana sasa tunda la roho ni nini? Ni upendo. Upendo ni tunda la roho. Ukiona mtu ana upendo ujue huyo mtu anaye roho wa Bwana.
Ukiona mtu anachuki, anachukia, yuko hivi, yani muda wote anatafuta makosa, muda ujue hana roho wa Bwana. Akiwa na roho wa Bwana hawezi hata kumuumbua mtu, anajaribu kumjenga, kumsaidia. Yaani ukiona amemuumbua ujue ameshamaliza stage zote. Haleluya. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna upendo. Haleluya. Haleluya. Roho wa uzima. Na ndio huo ambao unatupeleka kwa sheria. Naomba nikuambie kitu kimoja. Huwa natazama mimi nikiwa kwenye tafakari zangu. Kwenye tafakari zangu mimi napenda sana kutafakari, maana huko ndiko kwenye mafuta, huko ndiko kwenye nguvu. Nikiwa katika tafakari zangu, nikimtafakari Yesu na kazi ya msalaba, hajaja kuiondoa sheria, amekuja kuiandika sheria mpya. Watu wengi wanajua Agano Jipya sio sheria. Agano Jipya pia ni sheria, lakini hiyo ni sheria ya ndani. Haleluya. Nataka usidanganyike kwamba tumetoka kwenye Torati. Torati ilikuwa ni sheria, eti leo tupo kwenye neema. Neema yenyewe imekaa kisheria. Haleluya. Kuna sheria. Naomba nikuonyeshe kwenye maandiko kidogo. Fungua kitabu cha Warumi sura ya 8 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya dhambi na mauti. Naomba tulitafakari. Anasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa nini hakuna hukumu ya adhabu? Anasema kwa kuwa ile sheria ya Roho wa uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu imetuweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Naomba niangalie vizuri sana. Ile sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo imepatikana alipokufa msalabani na kufufuka msalabani. Sawa sawa? Kwa sababu anasema hivi, ile sheria ya dhambi, ndio maana alizibeba dhambi zetu zote kuiondoa ile sheria ya dhambi iliyokuwa ndani yetu. Haleluya. Halafu akasema ile sheria ya dhambi na mauti, alikufa msalabani ili aharibu sheria ya mauti iliyokuwa ndani yetu. Na ndio maana nyuma anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio katika Kristo Yesu, kwa sababu ile sheria ya uzima ambayo ilitokana na kufa msalabani ipo kwetu. Kwa ukiwa ndani ya Kristo unakuwa kwenye sheria ya uzima. Come on, sijui kama kuna mtu anaelewa. Unanielewa vizuri eh? Ukiwa ndani ya Kristo upo kwenye sheria ya uzima. Kwa mpaka hapa ni agano jipya. Tunatembelea agano jipya, haleluya eh? Lakini ipo sheria. Tuko kisheria. Uzima wetu upo kisheria. Amani yetu ipo kisheria. Utajiri wetu uko kisheria. Vyote vipo kisheria. Kwa sababu maandiko yanasema alikufa maskini, alipe gharama ya umaskini ili sisi tufanyike matajiri. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa utajiri wetu leo ni wa kisheria. Ukimwona mtu aliye ndani ya Kristo Yesu anasema mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, usimuone amechanganyikiwa. Anaijua haki yake, anadai haki yake. Utajiri kwa mtu aliye ndani ya Kristo upo kisheria. Kwa sababu umaskini gharama ilishalipwa. Kwa mimi sio maskini. Hata kama bado sina hela mfukoni, mimi sio maskini. Kwa sababu utajiri wangu mimi ni wa kisheria. Kwa hata kama sina hela mfukoni leo haimaanishi mimi ni maskini. Haleluya. Hivi naomba nikuulize. Kwa mfano tuseme tajiri wa hapa Dar es Salaam awe labda ni mtu fulani kwa jina lake. Haleluya. Mahali popote hadi ukimwona anaoga utaona ameweka hela kila kona. Akiwa anatembea hivi utaona anatembea amezishika hivi hela. Ukikutana na Bakhresa utaona anatembea ameshika hivi hela na begi la hela hivi. Au utamwona anatembea tu kuna nyingine zinazagazaga. Au ukiingia ofisini kwake utakuta zimetakapakaa hivi.
Kuna nyakati unaweza ukamsearch mfukoni ukatoa hadi vile vinani vya nani vile vya sisi wa baba, unatoa namna hii na usimkute hata na mia. Usimkute hata na mia. Lakini kwenye orodha ya matajiri yeye ndio tajiri wa ngapi? Wa kwanza. Lakini kwa kipindi hicho kimsearch mia hana, lakini kuna sehemu ameziweka. Ukienda kwenye benki yake utazikuta. Haleluya. Kwa hata wewe sheria ya uzima ulio ndani ya Kristo Yesu inakujua ya kwamba wewe ni tajiri. Alikufa maskini ili sisi tufanyike matajiri, hata kama hapo hauna mia, lakini kuna mahali pesa yako ipo, kuna mahali utajiri wako upo. Kwa utajiri ni kisheria. Ni kama utajiri unayemsearch muone na hela imaanishi ni maskini, utajidanganya, ni tajiri. Sema kuna mahali pesa ameziweka. Na wewe katika ulimwengu wa roho ni tajiri, kwa sababu utajiri wako upo kisheria. Hata kama bado hazijakufikia, kuna mahali zipo, utaenda utaziita. Hata yule tajiri kuna mahali zipo, huwa anaenda kuzichukua benki. Hatuna utofauti. Haleluya. Ila sisi ni matajiri. Ukiona mpendwa aliyeokoka anayemjua Mungu anakiri ya kwamba yeye ni tajiri, usimwite kichaa. Ukimwona mpendwa anayeumwa anasema mimi ni mzima, usiseme amechanganyikiwa. Anadai sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu. Uzima ni haki yake. Yesu akasema uponyaji ni chakula cha watoto. Kwa sababu gani? Sisi ni wazima. Hata kama unajisikia unaumwa hapa, mimi ni mzima. Kilichokaa hapa ni uvamizi, lazima kiondoke, sio mahali pake. Ukikitajia tu ile sheria kinaondoka. Come on kanisa, tunaelewana. Lazima ujue sheria. Kuna sheria zako lazima uzijue. Ukizijua sheria zako, hata kwenye maombi. Unajua kwenye maombi watu wengi wanapigwa kwa sababu gani? Hawazijui sheria. Unajua mahakamani unaweza ukawa na haki na ukafungwa. Unajua hiyo? Kama huzijui sheria unafungwa. Haleluya. Na watu wengine kwenye maombi unakuta wanashindwa kupokea kwa sababu hawajui sheria. Hauwezi ukasema utaomba kwa imani, na hauwezi kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo kama huyajui yameandikwa nini. Ni mpaka usome ujue ninapoomba uponyaji ninaomba nini, kwa sheria ipi. Kama naongea na mhubiri mkubwa hapo baadaye, ama naongea na mtu ambaye anafanya deliverance kama tulivyo sisi hapa kanisa letu, Mungu ametupa neema hiyo, mafuta hayo kwa ajili ya kuwawekea watu mikono nao wanapokea uzima, kuwatamkia vitu watu wanafunguliwa. Unaweza ukaona Mungu amekupa na wewe huduma hiyo, baadaye unaenda unakaa na wewe kwenye huduma. Lazima uelewe kila unachokifanya ni kwa sheria ipi katika ulimwengu wa roho. Utakapojua ndio ile sheria inaenda kuachilia muujiza. Ninapoweka mikono kwenye kichwa cha mtu, ndani yangu ninajua natumia sheria ipi ili yule mtu apokee uponyaji. Najua natumia sheria ipi. Nisipoijua sheria anayoitumia, huyu mtu anaweza asipokee uponyaji, kwa sababu sijui sheria anayoitumia. Muda mwingine tunabishana na watu kwa sababu unajikuta unaongea na mtu asiyejua sheria za rohoni. Unaambia nenda, umeshapona. Anasema sasa mbona mchungaji hajaomba? Mbona mchungaji hajaomba hapa? Anabaki mchungaji, yani nilikuwa nasema hivi naumwa sana. Anajaribu kuelezea, nimesema naumwa sana. Naambia umeshapona, nenda. Yaani sio kwamba naumwa kidogo, ninaumwa sana. Naambia nimeshakwambia kwa sababu ninajua ninakuruhusu uondoke kwa sheria ipi. Lolote nitakalolitamka Bwana analifanya na kulithibitisha. Hiyo ndio sheria. Kwa uhakika wa 100%. Anathibitisha maneno ya mtumishi wake. Kwa huwa anajua huyu namwambia kwa sheria ipi. Nimemsikia Bwana akiniambia kwamba utafanikiwa. Ni la kwanza, ni Mungu anamwambia, mwambie atafanikiwa. Nakuja nakwambia utafanikiwa kwa sababu nimesikia. Haleluya. Lakini Bwana anaweza asiseme, lakini mimi nikamwambia umefanikiwa, ni sawasawa na Mungu anasikia kule, baba huyu anatakiwa afanikiwe. Anasema okay, okay. Zinaachiliwa.
Baraka ni zile zile, nyingine zinaanzia chini, nyingine zinaanzia juu, lakini baraka ni zile zile. Ukijua hiyo sheria, kuna mafuta yanamiminika kuthibitisha ufahamu wako ulioujua. Come on, unanielewa? Ukijua hiyo sheria, mafuta yanamiminika. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikutolee mfano mdogo hapa. Naomba maji hapa. Naomba maji. Haya, Mungu ameshika maji ya uzima. Sawa sawa. Mwambie unaomba, mwambie Baba naomba uniponye. Sema Baba naomba uniponye. Huko naweka hivi mikono. Weka mikono yako mbele namna hii. Weka mikono yako mbele namna hii. Sema fanya hivi. Weka mnafikiri Baba naomba niponye. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema najua wewe ni maji ya uzima. Rudia tena. Anaachilia maji ya uzima. Kwa kuwa umefanya nini? Kwa sababu umefanya nini? Umejua kwamba ninaomba kwa sheria gani. Mafuta yanamiminika kutokana na wewe kujua unatumia sheria gani. Na ndio maana ukuta wapendwa wengi wanaenda mapolini. Mmoja nimemsikia juzi yuko polini huko. Kuna mtoto wangu mmoja wa kiroho ananiambia, baba niko mlimani huku, yuko huko kwao mlimani. Nikamwambia rudi, utang'atwa na nyoka bure. Rudi, kwa sababu yuko kule mlimani, hajui hata naomba nini. Swala sio kwa mlimani. Je, huko mlimani unatumia sheria ipi? Kama unanielewa? Kitendo cha huyu kuomba akajua kwamba hapa ninaomba kwa ajili Yesu ni maji ya uzima. Maji yanamiminika kwa sababu ameelewa. Lakini akiwa anaomba tu, Baba naomba uponyaji, naomba uzima, hajui ataponywa kwa sheria ipi. Huo uponyaji hauji hata ukafunga. Usidhani sheria za Bwana zinajicontradict, zinajichanganya. Hapana. Anaposema mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba, haimaanishi kila utakachofunga na kuomba utakutana nacho. Mpaka wakati unafunga uelewe unafanya nini na uelewe unatumia sheria gani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unajisumbua sana kufunga, mbona mambo hayatokei? Unafunga siku 7, unaongeza nyingine 7, unaongeza nyingine 7, unaongeza nyingine 7, mwaka unaisha unaongeza tu, haupokei. Baadaye unaanza kunajisika kwa kuanza kumwazia Mungu vibaya. Kumbe wakati unaomba ulikuwa haujui unaomba kwa sheria ipi. Wapendwa, tumetoka kwenye sheria lakini tupo kwenye sheria. Sema tumetoka kwenye sheria ya mwili, tumepelekwa kwenye sheria ya roho wa uzima. Haleluya. Ile sheria ya mwili ilikuwa inasemaje? Nakimbia hapa kutokana na kwamba wamesema hivi, nakimbia hapa wamesema hivi. Lakini sheria ya roho inakupa taarifa, halafu kama ni hukumu inaandika hukumu ndani yako. Na ndio maana Yesu akasema msihukumu, msije mkafanya nini? Mkahukumiwa. Akasema huyu mtu tayari moyo wake umeshabeba hukumu ndani. Roho ya Bwana iliyoachiliwa ndani ya moyo wa huyu mtu umebeba hukumu ndani. Hata anapoenda kuzini anajua kwamba anaenda kuzini. Akitoka kuzini maumivu yake ni makubwa kwa sababu ya hukumu ya ndani. Na ndio maana mzinzi asiyeokoka hana hukumu. Akitoka kuzini anaenda kutangaza nimezini leo. Wewe nimezini na wiki ijayo nitaenda tena. Kwa sababu hakuna hukumu ya dhambi ndani. Lakini aliyeokoka akizini halali analia. Mnamkuta tu anatembea barabarani anaongea peke yake, amechanganyikiwa. Kwa sababu gani? Anajutia. Hivi kwa nini nilizini? Hivi faida gani nimeipata? Starehe gani niliipata? Mbona starehe nikilinganisha na udhambi, mbona havifanani? Mungu wangu. Anatembea anaongea peke yake kwa ajili ya nini? Hukumu ya ndani iliyoandikwa na ile sheria ya uzima inaanza kumhukumu mtu yeye mwenyewe. Na ndio maana zamani ni lazima Farisayo aje kukamata, tumekukamata unazini. Hapo hapo mpige picha, mfanye nini? Ndio unaanza sasa, Mungu wangu nimeshakamatwa. Ndio hukumu inaanza kwa kuwa Farisayo ndo anaiona ile kesi. Lakini katika zama hizi Farisayo haioni ile kesi kuliko wewe unavyoiona ile kesi ndani yako.
Ile kesi ndani yako ni kubwa. Ndio maana leo tuna kitu kinaitwa watakatifu waliopo duniani ni bora, nao ndio wanaopendezwa nao, kwa sababu watakatifu wapo kwa ajili ya ile hukumu ya ndani ambayo Yesu alipokufa msalabani akaiachilia, akaandika ile hukumu kutoka kwenye vitabu vya Torati, akaleta ile hukumu inakaa ndani ya moyo wa mtu. Mtu hafundishwi tena kumwabudu Bwana, bali moyo wa upendo ulioandikwa ndani ndio unaompeleka mtu amwabudu Mungu. Ndio maana akasema amri kuu nawapa, penda neno. Haleluya. Kwa sababu gani? Sheria zote nimeziandika kwenye namna hii moja ya upendo. Ukimpenda mtu huwezi muibia mke wake. Ukimpenda mtu huwezi mtukana. Ukimpenda mtu huwezi muibia. Ukimpenda Mungu huwezi zini. Ukimpenda Mungu huwezi acha kumpenda mzazi wako. Unakuta sheria zile zote 10 zimeingia kwenye neno linaloitwa upendo. Na huo upendo uko wapi? Haujaandikwa kwenye mabango, umeandikwa ndani ya moyo wako kama sheria. Na umeandikwa na hukumu yake. Sheria na hukumu. Kwa kuja kwa Kristo Yesu hakuna kilichoondoka kwamba sasa hakuna sheria na hukumu. Kipindi cha neema hiki bwana, tunafanya chochote unachojisikia. Wewe hujajua maandiko bado. Huwezi ukasema kipindi cha neema. Mmoja akaniuliza hapa, kipindi tunafanya Bible study hapa, akaniuliza akasema hivi, sasa kipindi hiki cha neema ina maana hiki kipindi hata tukitenda dhambi ni sawa tu? Mbona hamna hukumu? Mbona hamna sheria? Kipindi cha zamani ndio ukitenda dhambi za usizini. Mungu wangu nikizini, nimepambana na Mungu. Sasa hizi mbona kuna ni kipindi cha neema? Nikagundua kitu kimoja. Aliyekuwa anauliza ni kwa sababu ile sheria ya uzima haijaandikwa vizuri ndani yake. Kwa sababu hiyo hukumu anayoiulizia kwenye ile kitabu cha Torati ni hukumu ambayo yuko ndani yake akizini. Haleluya. Kwa mpendo ambaye ulishawahi zini unaelewa vile maumivu nayapataga ukitoka tu kufanya ile tendo, vile unaumia, ama vile ukimtukana mtu vile unavyoumia. Unaona kama umemtukana mtu Ushaimtukanaga mtu? Wangapi ambao hawarudi kuomba msamaha? Unatukana mwenyewe, unarudi kuomba msamaha mwenyewe, unaambia mtukana wewe mjinga, wewe mjinga, kweli mimi mjinga, kweli wewe mjinga, nenda mjinga. Alafu kifika uza, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mjinga yule, mbona sijamfanya? Njoo, njoo, njoo kwanza, njoo, njoo, rudi, rudi, naomba unisamehe Bwana, wewe sio mjinga. Kilichokufanya mpaka ukamrudisha uliyemwambia mjinga, urudi mwambie wewe sio mjinga na naomba unisamehe. Na una nauli, shika na nauli. Unataka kupanda bodaboda, chukua Uber. Unajitahidi kujibembeleza kwake kwa sababu gani? Ile sheria inafurukuta humo ndani. Kwa sababu gani? Ya wokovu. Anayeweka ile sheria ni nani? Ni Roho uzima. Na ndio maana sikia nikwambie kitu kimoja. Ukiokoka ukawa na Roho Mtakatifu ndani yako, hukumu ya dhambi inakuwa kubwa. Haleluya. Wangapi wanaelewa? Ukishakaa ukawa katika uwepo wa Bwana, hukumu ya dhambi inazidi kuwa kubwa. Hata kwa kitu kadogo unaona hukumu kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Haleluya. Lakini jinsi Roho Bwana anavyoendelea kuzimika ndani, na hukumu ya dhambi inazidi kufanya nini? Inazidi kupungua, inazidi kupungua, inazidi kupungua. Baadaye Roho Bwana akizima, hukumu ya dhambi inakuwa haipo tena. Ndio wale unakuta anaenda, anazini, anaumia, anaondoka. Kesho yake anazini, anaumia, anaondoka. Roho Bwana akizimika, anabeba na mabegi, anaenda kukaa huko huko. Ujue Roho Bwana alishafanya nini? Alishajiendea zake mbinguni. Haleluya. Ndio maana ameamua kubeba na mabegi aende. Lakini kipindi Roho Bwana yupo ndani, akienda anarudi analia, anaambia mimi kuanzia leo basi sitaki, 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 sitaki. Kwa ajili ya nini? Kilichoandikwa humo ndani ambacho zamani kiliandikwa nje, mpaka Farisayo akukamate, ndio unaanza kusema nisamehe, kwa sababu Farisayo amefanya nini? Ameukamata. Lakini saizi haukamati na mtu. Mtu mmoja akaja akaniambia, baba, nimezini, ninaomba uniambie, nimwambie mume wangu ama nisimwambie?
Nikamuuliza, kwani wewe kwa nini unataka umwambie mume wako? Ambia nataka nimwambie mume wangu kwa sababu nikipishana naye hivi, yaani humo ndani naona kama roho inasimama. Kama roho inafanya nini? Inasimama. Nikamwambia naomba tuombe. Nikaomba naye, nikamwambia nenda kamwambie. Akaenda akamwambia, hapo hapo akasamehewa. Akapiga magoti kwa mume wake akaomba toba. Alafu akasema sasa roho yangu imekaa sawa. Kwa sababu gani? Kilichokuwa kinamhukumu ni sheria ya ndani ya uzima. Yule mtu alikuwa na Mungu ndani. Unadhani angekuwa hana Mungu angeenda kusema kwamba naomba unisamehe? Na hajakamatwa. Yaani kitendo cha kwamba hajakamatwa, anaruka, anaanza kutembea anaruka ruka. Hey, ushindi wapi? Wa kwangu. Kwa kuwa sijafanya nini? Hamna hukumu nyingine tena, kwa sababu Roho wa Bwana amefanya nini? Amezima. Lakini Roho wa Bwana akiwa active, kwanza mtu anaenda afana ana stop. Bwana mimi naona bora basi twende. Bora basi twende. Roho wa Bwana anazidi kumkataza. Hapana, hapana, hapana. Kwa sababu una Roho wa Bwana. Roho wa Bwana akiondoka, huna kipingamizi. Haleluya. Huna shida wala hakuna hukumu. Haleluya. Nataka nikueleze tu, barikiwe sana. Mungu akubariki. Nataka nikueleze tu kona fulani ambayo Roho wa Bwana anaweza akatusemesha leo kwenye Pasaka yetu. Kuna vitu Mungu ameviandika ndani ya moyo wa mtu. Na ndio maana hiyo sheria ya Mungu inapiga kelele ndani yako. Haleluya. Unaweza kuwa una vitu vingi sana. Amen. Ukisoma maandiko anasema hivi, kama vile yule nyoka wa shaba alivyotundikwa pale, alafu walioenda kumwangalia walipokea uponyaji, vivyo hivyo mwana wa Adamu ameachiliwa kwetu ili kila atakayemuona, atakayemuitia, atakayemwangalia asiangamie. Haleluya. Ameletwa kwetu. Ukifuatisha ile story ya wana wa Israeli kule walivyokuwa waking'atwa na nyoka, ulikuwa uking'atwa na nyoka unakufa. Uking'atwa na nyoka unakufa. Walimtenda Mungu dhambi, Mungu akaachilia nyoka wawatafune. Waligongwa watu na nyoka, hujui hata alikotokea, unashangaa. Yaani unamgundua wakati anakimbia, sio wakati anakuja. Kwa hakuna ufundi wa kumkimbia, unamuona wakati akiondoka. Watu wakagongwa na nyoka, wakamlilia Musa, Musa akamlilia Mungu. Mungu akasema tengeneza nyoka wa shaba, ningineza pale. Aking'atwa mtu, kung'atwa atang'atwa tu, lakini akienda kumwangalia tu hivi anapona. Sasa ile picha Mungu akaileta kwa Yesu, akasema vile vile Yesu Kristo amedhihirishwa kwetu kama yule nyoka wa shaba ameninginizwa pale jina la Yesu. Uking'atwa tu pa na uchumi, chungulia Yesu, unaamka upya. Uking'atwa pa na magonjwa, mchungulie Yesu, unaamka. Uking'atwa pa na hali ya kuchoka, mchungulie Yesu, unaamka. Amedhihirishwa lini? Siku ya Pasaka kama leo. Kama tukio la leo lisingekamilika, basi tungekuwa tunaendelea kuwa na magonjwa, tungeendelea kufa pasipokuwa na huruma yoyote, kwa sababu kulikuwa hakuna sababu ya kuonewa huruma na Mungu. Kwa sababu mahusiano yetu yalikuwa yameporomoka, hatukuwa na mahusiano na Mungu. Haleluya. Mahusiano yalivyorejea, Mungu akasema basi sawa, yeye aliyerejesha mahusiano, jina lake ndio litakalotumika. Ukiliita hilo pap, tayari mimi nakuja kujidhihirisha ndani ya mwana. Haleluya. Sasa unakuta tuna kona nyingi sana. Tuna kona nyingi sana. Lakini kuhakikishia kuna vitu ambavyo vipo ndani yetu leo. Kama Yesu asingekufa msalabani, visingekuwa kisheria. Haleluya. Uzima wako upo kisheria. Ukweli uongo? Haleluya. Kwa unapoumwa, unapoomba, lazima ndani huko uwe unaona unaomba kitu ambacho ni haki yako. Haleluya. Umeelewa maana ya sheria? Hivi unapoenda kusema mimi sijaiba na siruhusiwi kufungwa kwa sababu unaona una haki. Haleluya. Unapoenda kuomba kwamba Baba ninaomba uniponye, unapomgeukia shetani mwambie uponyaji ni haki yangu, tena ipo kisheria. Unapoenda kumwambia Mungu nitoe kwenye madeni, nitoe kwenye hali ngumu ya uchumi, nitoe kwenye umaskini, lazima uwe kuna sheria inayokupa maelekezo ya wewe kumwenda kwenye maombi. Sikiza nikwambie, unapoenda kwenye maombi usije ukaenda kama wakili uliyejaa sheria ili upate ushindi. Mwambie jirani yako, unapoenda kwenye maombi nenda kama wakili uliyejaa sheria ili upate ushindi. Sawa sawa? Mwambie jirani, ukiomba uzima lazima useme sheria ya uzima inayosababisha wewe uwe mzima. Haleluya. Mwambie ukiomba afya lazima uende na sheria ambayo ni ya rohoni inayokufanya upokee afya. Mwambie jirani, ukienda kuomba utajiri usiende kama mtu naenda kubeti. Nenda kama mtu mwenye uhakika.
Nenda kama mtu mwenye uhakika,
Tena uwe na sheria mkononi
tena uwe na sheria mkononi
inayoeleza kwa nini
inayoeleza kwa nini uwe tajiri.
uwe tajiri. Haleluya. Unajua kuna watu wanaenda kwenye maombi kama wanabeti. Unajua kubeti ndio michezo iliyojaa siku hizi ya vijana. Ana kisia kisia fulani hivi. Anasema yawezekana ikatokea ama isitokee. Kwa sababu gani? Anabeti, ana guess. Lakini unapoenda kwa sheria, kwa sheria hubeti. Wazungu wanasema it's a statement of fact. Yani zimebeba fact. Yani unaenda una statement zako, una point zako, una sababu zako za kimsingi za kisheria zinazokuambia kwa nini uwe na amani. Haya, kwa nini uwe na amani? Nani anajua? Una huzuni, naomba mic. Una huzuni, unatamani kuwa na amani. Kwa nini uwe na amani? Mtu mmoja niambie kwa nini uwe na amani? Unaenda kuomba amani. Wangapi walishakuwa na huzuni? Ushawahi na huzuni siku moja, si ndivyo? Ulienda kwenye maombi? Okay. Yamkini ulikuwa haujui, ukaenda ukaomba, ukaomba, ukaomba. Hapo unaweza kukuta labda uligusa tu visheria pale kwa kudonoa donoa mwenyewe ukakisia kisia ukashangaa, amani imepatikana. Lakini ilitakiwa upate amani kisheria, yani baada ya kutumia dakika 20 ugesigesi, ilibidi uende straight. Why? Unatakiwa kuwa na amani. Why? Unajua ulimwengu wa roho unahitaji reasoning. Sawa sawa? Lazima uende na fact, lazima uende na point. Ndio maana nasema njooni tusemezane, njooni na hoja zenye nguvu. Unapoenda na hoja zenye nguvu, nini maana yake? Unaenda ukiwa na sababu. Kwa nini mimi leo nina huzuni? Kwa nini nisipate amani? Kwa nini? Ni sheria gani katika maandiko inayoweza kuitumia ambayo itanipa mimi uhalali wa kisheria kwamba mbingu ziachilie amani? Haleluya. Na mbingu ziko hivi, zimetunga sheria zenyewe na wewe ni mtoto wake, lakini ili upokee lazima uzijue sheria za mbingu ili upokee. Get the point? Unapata point, eh? Lazima uzielewe. Usipoelewa unakuwa mtoto mdogo. Maandiko yanasema mrithi awaye yoyote ajapokuwa mtoto anakuwa ni sawa na nani? Na mtumwa, ingali ni bwana wa vyote. Haleluya. Sasa ulishawahi pata hali ya kukosa amani? Naomba leo ushirikishane kanisa ukilinganisha na somo la leo. Hebu niambie, wewe ulitumia sheria gani? Kama unakumbuka sheria uliyotumia wakati unatafuta amani, nyosha utushirikishe. Nyosha mkono wako. Kama unakumbuka, mpe, mpe, mpe. Mpe Yesu wa maigizo. Alifanya vizuri sana. Mpigie makofi, alifanya vizuri sana. Alikota, alinifurahisha kwa sababu napendaga mtu anayekota. Alienda ta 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 with excellence.
Shalom mtumishi. Nilitumia quotation ya kwamba kwa kuwa Yesu yeye ni mfalme wa amani, hivyo yumo ndani yetu na inatupasa tuwe na amani.
Very good. Hallelujah. Ukiwa umekosa amani, the only law, sheria pekee iliyo kuu kuliko zenzake ni ufalme wa amani ulio ndani ya Yesu. Sasa angalia, Mtu unaenda tu, lazima ujue kubalance. Watu wengi kwenye maombi hawajui kubalance. Haleluya. Lakini ukiwepo HVC, mafundisho yake huwa yanamfanya mtu akae kwa kubalance. Anaishi, yani leo ukifundishwa hiki, kesho hiki, maisha yako yanakuwa yamekaa, yamefanya nini? Yamebalance. Kwa sababu unaweza kuanza kweli aliyeleta hali ya huzuni ni shetani, sawa sawa. Unapomkemea shetani lazima ujue unamkemea kwa sheria ipi? Haleluya. Halafu unapoita amani unaita kwa sheria ipi? Na ujue unakemea we, kuna watu wanakemea we, halafu hawaleti vitu. Sasa lazima unapofukuza vitu vya adui uvilete vya Mungu kwa sheria. Leo nataka niongee na watu wanaitwa matured Christians. Leo naongea na wakomavu wa kiroho. Haleluya. Na ambako umekuja Bwana amekuamini, lazima utakuwa mkomavu tu. Sheria ya uzima inasema, sheria ya roho inasema Kristo alikufa, lakini ndani yake kulikuwa kuna sheria ya amani, kwa sababu yeye ni mfalme wa hiyo amani. Kwa tunapoenda mbele za Bwana, amani ni haki yetu, imradi uko ndani ya Kristo. Haleluya. Ukiwa ndani ya Kristo, ukipoteza amani, amani unapoenda kuitafuta ni sheria na ni haki yako kuipata hiyo amani. Haijalishi shetani ndio amekaa pale, unamfukuza kwa kumtangazia sheria kwamba hiyo hustahili kukaa. Sheria ni haki yangu, kwa maana Yesu mfalme wa amani anakaa ndani yangu. Kama Yesu mfalme wa amani anakaa ndani yako, amani ni haki yako. Sheria inakufanya upokee amani. Come on. Natengeneza wanasheria wa rohoni hapa leo. Kuna mwanasheria wa rohoni anaanza kuiva, eh? Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi katika ulimwengu wa mwili ni wa kawaida sana. Mwambie jina lako, unaitwa nani? Unaitwa nani? Mwambie naitwa mtu fulani. Mwambie, lakini katika ulimwengu wa roho mimi ni mwanasheria. Naitwa advocate. Advocate gani? Taja jina lako. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho wewe ni advocate. Kwa sababu unaenda kutetea sheria za rohoni. Haleluya. Ukirudi huku mnyonge sana, maskini wa Bwana. Ukija huku duniani mnyonge sana, unaitwa mtu fulani wa kawaida. Ukipita anaweza kukudharau. Katika ulimwengu wa roho ni advocate, ni mwanasheria. Kwa wewe leo ni mwanasheria. Wangapi wanajua wao ni wanasheria? Wewe ni mwanasheria. Haleluya. Yaani wewe ni mwanasheria. Haleluya. Maandiko yanasema, mimi hapa naona anafundisha hapa. Paulo anawaambia wa Korinto, ninyi na mtujue hivi leo kwamba sisi ni mawakili wa siri za ufalme. Wewe ni wakili hapo ulipo. Wewe ni wakili. Advocate kwa Kiswahili si ndio wakili? Wewe ni wakili. Wakili wa nini? Wa siri. Unachukua haki yako, lakini unawatetea na wengine. Na ndio maana kuna nyakati si unaombeaga watu. Si unamwombea jirani yako aokoke, lakini si unaendaga ukiwa na sheria mkononi katika ulimwengu wa roho zinazokupa wewe mandate, zinazokupa wewe uhalali wa kumwambia huyo mtu apone. Sheria inakuruhusu. Haleluya. Sheria hivi najua ni sheria. Kwa nini sheria inakuruhusu umwekee mikono huyo na apone? Hebu namba nikuulize. Eti bwana CP, kumwekea mkono lazima aweke mchungaji? Si unaweza kumwekea mikono akapona? Kwa sheria ipi? Kwa sheria ipi? Zipo sheria nyingi zinazomfanya mtu yeyote apone kwa kuombewa na sisi wenyewe tukaombeana na watu wakapona. Kwa sheria ipi?
Enendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amekwisha hukumiwa. Na ishara hizo zitaambatana na hao waaminio. Nasema kwa jina langu wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata, watakula vitu vya kufisha nao hawata. Hii ni sheria. Kumwekea mikono mtu apone, sheria yake ni kuwa mwamini, sio mpaka mchungaji. Anasema na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Wewe ni mwamini, sio mwamini? Kama wewe ni mwamini, utamwekea mikono jirani yako, atapokea afya. Kwa sababu gani? Anasema hizo ishara zitaambatana na hao waaminio. Utakula kitu cha kufisha na hata kitakudhuru kamwe, hata kama uliweka sumu kwenye haya maji, imradi mimi ni mwamini, nikija kuyanywa sidhuriki kamwe. Ukienda ukajikorogea sumu mwenyewe ukasema nakunywa, utakufa kisheria. Usimjaribu Bwana. Haleluya. Kwa lazima ujue sheria zinaenda vipi. Kwani sheria ukishazijua na ukajua maisha haya tunayoishi, tunaishi kwa sheria, sio sheria ya mwili, bali ni sheria ya roho iliyoandikwa na Roho wa uzima, iliyoandikwa baada ya mauti ya Kristo na kufufuka kwake, kwamba tunaishi kwenye agano jipya. Agano jipya haimaanishi halina sheria, bali ni sheria zimeandikwa ndani, zinaongozwa na nani? Na Roho mwenyewe ndani yetu. Halo, halo, wangapi wananielewa kidogo? Unanielewa? Unanielewa kidogo? Lazima ujue sheria. Haleluya. Kristo asiyejua sheria za rohoni ni mtumwa. Mwambie jirani yako, Kristo asiyejua sheria za rohoni ni mtumwa. Mwambie na mwingine wewe. Mwambie na mwingine tena, rudia. Rudia, mwambie Kristo asiyejua sheria za rohoni ni mchanga, ni mtoto. Ndio wale unasikia mtu ameacha kanisa eti kisa huyu hapa jirani yangu mimi amenikanyaga alafu aniombe msamaha, bora niache kanisa. Unajua huyu hapa shida sio kuacha kanisa, shida ni utoto unaotokana na kutokuzijua sheria za roho. Hujaja hapa kwa ajili ya mtu, umekuja hapa kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Kama utaondoka hapa kwa ajili ya mtu ni utoto. Haleluya. Ila kama hapana Mungu ondoka, kwa sababu umekuja hapa kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Mwambie jirani yako umekuja hapa kwa ajili ya Bwana. Ukiondoka kwa ajili ya jirani yako aliyekuudhi ni utoto na kutokuelewa sheria za roho. Haleluya. Haleluya. Mawakili mpo? Mawakili wa siri za ufalme mpo? Nataka kuanzia leo ongea kama wakili. Haleluya. Ongea kama wakili. Ukitaka kujua unaongeaje kama wakili, mwangalie Yesu alipokuwa akiongea. Mlikuwa mnaangalia hapa mkanda juzi. Yesu alikuwa anaongea kama wakili anayezijua siri za ufalme, na ndio maana shetani akamwambia geuza jiwe hili liwe nini? Alijibu kiwa anatetemeka. Akamwambia imeandikwa. Wakili yoyote lazima aseme sheria inasema hivi. Uongo kweli? Hata sisi lazima tuandike tuseme nini? Ime. Aya, mawakili tupo. Kuanzia leo nataka statement yako lazima ianze na ime. Kwa sababu wewe ni wakili. Wakili ukienda lazima useme kwa nini. Unajua haumpeleki mtu mahakamani shangazi yako kisa anajua kuongea. Mtafungwa wote na shangazi yako.
Shangazi yako ataenda ana kesi, atazua kesi mle mle kwa ajili ya maneno mengi. Sasa siku moja nilishawaendaga mahakamani. Nilipofika mahakamani walitupamba pamba tu. Msanii mwenzetu mmoja alikuwa na kesi. Ambe, unajua wasanii lazima tuwe na ushirikiano. Ushirikiano ndio kitu muhimu. Si nini, twendeni tukamtie moyo mwenzetu. Haya, tukaenda mahakamani. Tumefika pale mahakamani, ndio kwa mara ya kwanza naingia mahakamani, nimekaa hivi. Mmoja simu ikalia twin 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 twin, wakili akasema boom, kamata huyo miezi mitatu. Hey, kirahisi hivi. Nilinyanyuka nikasema sikia, nitaenda kumwangalia nyumbani kwake akitoka wapi. Nishajua hapa sijui sheria. Mwenzangu simu imelia tayari miezi mingapi? Vipi mimi sasa sijui, yamkini shati nilovaa kumbe aliruhusiwi. Nikapigwa mwezi mzima. Kwa hiyo nikasema bwana we, haya mambo mengine hapa bwana, tutaonanaga akitoka mahakamani, nitamtia moyo hapo nje. Haleluya. Nikaenda kumsubiria wapi? Nje. Kwa sababu kuna usipozijua sheria huwezi jua. Yule aliyefungwa miezi mitatu alikuwa angejua si angezima simu yake. Hey, nikasema bwana we, mambo mengine lazima yaende to balance. Nikaenda nikakaa nje. Nikakaa, alipotoka nikamwambia vipi? Baba ameendaje? Pale kwa nje, ndio tunakusubiria huko nje. Utie moyo kutoka. Haleluya. Lakini niliogopa mle ndani, unaweza ukazua la kuzua. Mwenzangu aliyekuja kisimu kinaita mpigo meza, alikuja akiwa hana kesi. Amelizulia mle mle. Kwa hiyo ukienda na shangazi yako kisa anaongea sana, eti ndio aenda kakutetea. Unaweza kushangaa na shangazi yako wote mmefungwa. Tena ndio akaenda kukuzulia, baada ya kufungwa wiki mbili ukafungwa miaka mitatu kwa sababu ya mdomo mwingi. Kwa sababu hatuwapeleki watu mahakamani kisa wanajua kusutana mtaani. Tunawapeleka watu mahakamani kwa sababu wanajua sheria. Sawa sawa. Na ndio maana tunawafuata mawakili, hata kama unajua kuongea sana, lazima uende umfuate nani? Wakili. Mtu mwenye akili zake hawezi akaenda kujisimamia mwenyewe mahakamani. Eti mimi najua sijaiba bwana, sina haja ya wakili. Unajua? Hujaiba, huna haja ya wakili, mimi naenda tu. Alafu nafika pale umekaa kwenye kizimba, unawaza nyumbani, hata unajibu tu hata ukijue. Kwa hiyo uliiba, hamna. Lakini si ulisema uliiba, ndio. Tayari ushajichanganya. Kumbe wenzako kila unachokiongea wanakifanya nini? Sasa ili uachane na hayo mambo, mpeleke anayejua nini? Sheria. Na ndio maana kuna mambo mengine yakiwazidi huwa mnakuja kwa mchungaji. Kwa sababu gani? Yeye atajua hapa afix sheria gani ili ufanye nini. Hata kama unajua kuongea, ukipatwa na kesi mpeleke nani? Mwanasheria, si ndivyo? Sasa mimi kwa kuwa sijaiba acha niende, najiamini. Utafungwa hata kama ulikuwa hujaiba. Unaweza ukafungwa sio kwa kesi ya wizi, lakini umefika pale umeongea kwa hasira na hakimu. Ukajikuta ulishtakiwa kwa wizi lakini umefungwa kwa kuwa huna nidhamu kwa nani? Kwa hakimu. Sasa bora mtafute hakimu. Maana unaweza kufika pale sasa, hakimu, hakimu, naomba tuelewane. Hakimu akasema wiki 4 kwanza. Haleluya. Kwa hata tunapoenda mbele za Bwana kwenye maombi lazima tuzijue sheria. Kuna nyakati sio, na ndio maana unakuta watu wengi, unakuta kuna watu wanaendaga kwenye makanisa hawafundishwi hivi vitu, unakuta anaingia kwenye maombi. Yaani akiingia tu hapo hapo baba baraka baba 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 anaongea. Lakini kumbe unaweza ukaamua ukaingia kwenye maombi siku hiyo, ukakaa kimya, ukamtafakari Bwana tu, ukamtafakari Bwana tu, ukamtafakari Bwana tu. Kuna sheria ya kumtafakari Bwana, ipo sheria katika maandiko, ipo tena, ndio ina nguvu kuliko vitu vingi sana. Anasema mtu anayetafakari, mtu huyo anafananishwa na kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Hiyo sheria ndogo hiyo ambayo ukikaa hivyo unafanya, unamtafakari Bwana, unamtafakari Bwana, unakuwa kama mti uliopandwa katika vijito, kando kando ya vijito vya maji. Sasa watu wengi ukiwasikia wetu wameomba nusu saa, Anaanzia kuhesabu pale alipoanza katika ndio anaanza kuhesabu. Kumbe hata ile hali ya kutulia hivi nayo ni maombi. Haleluya. Tena anaweza yakawa na nguvu kuliko yale ya kwanza kuongea. Ni sheria. Ni sheria. Haleluya. Mwambie jirani yako, jirani, tupo kwenye agano jipya. Agano jipya nalo ni sheria, lakini tofauti yake, sheria hizi ni za rohoni na zinaendeshwa na Roho, tena kwa upendo, sio kwa hukumu wala sio kwa adhabu. Wangapi wameelewa hiyo statement? Umeelewa eh? Sheria hii ya rohoni haina adhabu, haina hukumu, bali inaendeshwa kwa nini? Kwa upendo. Haleluya. Roho wa Bwana anazidi kuchochea pendo ndani yako, unajikuta unatembea kwenye sheria. Lakini zamani mtu alikuwa anatembea sana kwa sheria kwa sababu ya hukumu. Mwambie jirani, tofauti ya sheria ya zamani na ya sasa. Sheria ya zamani ilikuwa inaendeshwa kwa hukumu. Sheria ya sasa inaendeshwa kwa upendo. Hivyo ili mtu afuate sheria ya zamani kwa ukamilifu, alikuwa akikumbushwa hukumu. Lakini kwa sasa ili mtu afuate sheria ya Roho kwa ukamilifu, anasisitizwa upendo. Amen. Umeelewa hiyo? Umeelewa tofauti ya sheria ya kule na ya hapa eh? Ya kule na hii mpya. Agano Jipya ni sheria, lakini inaongozwa kwa nini? Na ili mtu afanye kwa ufanisi anasisitizwa nini? Sheria ya kule ilikuwa inaongozwa kwa nini? Ili mtu afanye kwa ufanisi ilibidi asisitizwe nini? Hukumu. Utakufa, utanyongwa wewe, utanyongwa, hii nakupiga mawe na kwa basi jamani sizini. Sheria ile ni ya kule. Ukutana na Farisayo anasema, naona kwenda kwenye majani huko, nitakuulia huko, nitakupiga mawe. Basi hamna, narudi. Kwa sababu unaendeshwa kwa nini? Kwa hukumu. Zikikumbushwa unafanya nini? Unaogopa. Lakini siku hizi upendo wa Kristo ukijaa ndani unajikuta utende dhambi. Upendo wa Kristo ukijaa ndani unajikuta unawapenda na wengine. Tunaongozwa kwa upendo kwenye sheria ya Agano Jipya. Haleluya. Mungu wangu akubariki sana. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya.